Clement ni kiungo ambao anapiga sana kazi. Yaani unaweza ukasema anaibeba timu kwa nafasi fulani hivi.
Huyu ni mzoefu sana, alafu huyu sio sana.
Kwa hiyo ina maana Baleke.
Baleke ni mzoefu zaidi kuliko Mzize.
Naam, wapenzi watazamaji wa Nia TV, jina langu naitwa Naija Ali, ni yule mwanaume ambaye Mungu kabla ya kumuumba Samsoni alihitaji kumuumba yeye. E bwana, leo niko maeneo ya Ilala Boma, nimewatembelea watu wakali sana, wachambuzi wa soka wa mtaani ambao hawa watakuja kutuonesha watu nguli sana ambao watu wenyewe ni hawa, kati ya Clementmzize na Baleke. Hawa bwana ni namba chache sana ambayo watu wanaweza kupata namba yao na wanafanya vitu vizuri sana ndani ya Tanzania ama nje ya Tanzania. E bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Upo poa?
Fresh.
Mzuka.
Soka mwingi.
Bwana, wewe timu gani?
Mimi bwana hii mwananchi.
Mwananchi. Kama wewe ni mwananchi bwana, kuna kitu nataka nikuulize. Na nadhani unaiona picha yetu hapa kati ya Baleke na Clementmzize. Sasa hao watu wawili bwana wanacheza namba fulani na namba fulani, unajua?
Hapana.
Haujui? Kweli? Basi sawa. Kiongozi wetu anasema wachezaji wao hajui namba yao, lakini napenda kumwelewesha kwamba huyu hapa anacheza namba 9 na huyu hapa anacheza namba 9. Sasa basi nataka utuoneshe uimara wao na ubora wao ni upi.
Hapo kila mtu ana nafasi yake, japokuwa nafasi ni namba ni moja, lakini kila mtu ana nafasi yake.
Nafasi kama ipi?
Ushambuliaji wa huyu na huyu tofauti.
Kivipi?
Huyu ni mzoefu sana, alafu huyu sio sana.
Kwa hiyo ina maana Baleke,
Baleke ni mzoefu zaidi kuliko Mzize.
kwa hiyo Baleke anaonekana ni mkali zaidi.
Bali zaidi anamzidi Mzize.
Kweli? Kweli? Akija mwana Simba mwenyewe atasemaje?
Siwezi kumuongelea kwa sababu si kila mtu na vile anavyojua yeye.
Okay. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Upo poa?
Kama kawa.
Fresh. Sijui kama unaweza ukatuambia kama mwenzako aliposema hapa kwamba Baleke ni mchezaji mzuri na Clementmzize ana uwezo mdogo sana. Wewe unasemaje hilo?
Yani mimi kwa muono wangu mimi, yani Clement ni kiungo ambao anapiga sana kazi. Yaani unaweza ukasema anaibeba timu kwa nafasi fulani hivi. Sijui unanielewa?
Ndio.
Yani anaibeba timu kwa nafasi fulani, endapo anajua kabisa ili gari haliwezi likasogea bila Clement.
Clementmzize ni namba ngapi?
Na kwenye namba mi waga siwafuatiliagi sana kwa sababu mi sio mpenzi sana. Yani waga napendaga niangalie labda tukicheza hizi kwenye friend matches labda kwetu sisi hivi ndo nakuwa sana na hobby sana na mpira.
Ndio. Kwa mfano sasa, Clementmzize sawa, akimwambia Baleke kuwa ama yani tuseme kocha akisema kuwa Clementmzize aende katika timu ya Simba, wewe unashauri nini hicho kitu?
Kwenda kwenye timu ya Simba hapo. Yani mimi kwanza ni mpenzi wa Yanga na ni mwananchi.
Ndio.
Ukishasema kwamba huyu aende, yani mara 10 atoke hapa aende kwenye timu nyingine, labda tusichukulie labda Azam.
Kwa nini?
Yani ndugu yangu mimi na Simba I say kama paka na panya.
Bwana sikia, mbona nani, kwa mfano tukisema kwa upande wa wachezaji, mbona wana uwezo kutoka sehemu hii kwenda sehemu nyingine? Kwa nini wanakataa hilo?
Kwanza unakuaga mdogo.
Kwa nini?
Yani mchezaji akishatoka labda atoke Simba aende Yanga, performance yake inakuwa inapungua. Hata ukichukulia hata yule Molson kipindi yuko wapi? Yuko Yanga alikuwa na uchapa.
Iko Yanga.
Alivyotoka amempeleka Simba, hamna maajabu. Alivyotoka tena kuja tena Yanga, yani kwanza wanakaa sana benchi. Tofauti tofauti, hata mtu akishasema bwana muona kama huyu nani Mayele katoka hapa kaenda Uarabuni, ana ucha.
Ndio. Anauchapa kwao, ina maana Yanga alikuwa na uwezo mdogo sana.
Yani unavotoka kwenye timu ya hapa hapa Tanzania unaenda hapo hapo, kiwango chako kwanza kinakuwa kinapungua. Tofauti ukitoka hapo ukaenda mbele.
Sawa, unawashauri nini washabiki wa Simba ama wa Yanga kuhusu watu hawa wawili?
Yaani kila timu impiganie mchezaji wake. Kwa sababu yani mimi Baleke huyu. Yaani huyu kwanza mimi na huyu damu tofauti kwa sababu ni mtu wa sifa. Ni mtu wa sifa. Unajua mtu wa sifa? Yaani ni mtu wa sifa. Hasa mimi watu wa sifa sifa, unajua sababu hata kama akiwa anacheza akacheza hivi, lazima ile kwenye kamera pale aoneshe mambo fulani hivi, alafu mchezaji kama wewe mimi waga simkubali.
Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Jackson.
Jackson.
Au Jackie Umeme.
Jack Umeme.
Kwanza hawa wachezaji wanaowanunua kwanza waje kimpira, sisi tunawafuata kwa sababu wanajua kutokana na mpira, umenisikia?
Ndio.
Sababu tunaona wanakuwa wanajua mpira, ndio maana tunawasajili. Sasa wao wasichukulie madigrii yao kwa kusoma kuandika, kwa sababu wanajua kuliko sisi kupitia elimu, waje watudharau. Sisi tunawachagua kimpira kuja kucheza mpira, kwa wacheze mpira kama fani mpira, wasiingize mambo ya elimu kutudharau kwamba wenyewe wamesoma, sijui unaita degree kwenye mpira, degree mpira una degree au mpira una diploma?
Ndio. Ndio.
Mpira una diploma bana. Ndio maana mpira tunajifundisha na kuna walimu wa mpira.
Ya.
Wale hawahusiani na mambo ya shule, wanahusiana na mambo ya miguu kutokana na maumbile ya mtu yani.
Ndio. Ndio.
Waambie wachezaji wote wa kununuliwa wawe wanaheshimu mpira, wakiingia uwanjani wacheze mpira, wasiingize mpira katika vichwa. Mpira sio kichwa, mpira ni miguu.
Ndio, ndio.
Waingie mpira katika miguu, sio kwenye vichwa. Vichwa vinashabiana na mambo ya utawala, bunge, kuandika, walimu, ndio vinatabiana. Lakini ukiingia uwanjani, fata kilichokuleta kutokana na maumbile yako ya mguu. Mpira ni mguu, mpira sio kichwa.
Asante.
Wacheze mpira kama walivyosajiliwa kutokana na miguu yao, kwa sababu mwalimu akija pale anakuangalia mguu wako unapocheza mpira. Unapocheza mpira mtu anagundua huyu jamaa anajua kusteady, anajua kutoa pasi, anajua kufunga magoli. Kwa hiyo anakupendea kutokana na miguu yako, sio kichwa. Kwa hiyo wasilete dharau kutokana na kusoma kwao wanaingiza kwenye mpira, ni tofauti yani.
Safi sana. Samani, kuna kitu nataka nikuulize hapo hapo kwamba wewe ni mshabiki wa sawa, licha mshabiki wa Simba.
Mimi ni mshabiki wa Simba.
Yani ni vitu gani ambavyo Simba wanatakiwa waongeze ama kocha wao aweze kufanya ili Simba iwe imara zaidi, kwa sababu wameingia katika kipindi cha pili pia?
Simba mimi mipira kweli, mipira ya Simba na Yanga huwa nakuja tunaangalia, lakini kuna kipindi kirefu sijaifuatilia kwamba usajili wao vipi vipi, ila huwa nakuja naangalia. Ila mimi na tabia nikimwangalia mchezaji najua huyu anajua, huyu hajui, kutokana na anavyojituma uwanjani na kushambulia na kufunga magoli, sababu mpira tunahitaji ushindi.
Ndio. Ndio.
Ushindi ni kujituma na maelewano na kujitoa kama ulivyosajiliwa, kwa sababu unalipwa pesa.
Ndio.
Ndivyo ilivyo. Yaani mimi sasa hivi sijawahi kufuatilia kwamba Simba sijui wana mchezaji gani, lakini huwa nikifika uwanjani naangalia huyu mchezaji anajua na anahangaika na huyu ana mapungufu fulani, sababu kuna tabia ya mapungufu kutuona sisi wa Tanzania kwamba Tanzania sisi tunajua ila hatujasomea mambo ya mipira. Wao wanajua na wamepita shule. Kwa hiyo wanataka waingize mambo ya shule kwenye mipira, wakati sisi tuna uwezo wa miguu kuliko hata wao, kwa sababu tuko pamoja tunawasajili.
Ndio.
Kwa hiyo wao wakifika hapa na wenyewe wajitoe katika miguu, sio vichwa. Mpira sio kichwa.
Ya, bwana, kivumbi hicho. Bwana, nataka nikuulize swali moja ambalo ni conscious, ambalo litakufanya wewe hata unawaambia waweze kukusikiliza na kukutazama zaidi. Hivi kocha wa Yanga ambaye mchezaji wake ni huyu hapa Clement, akija akasema kuwa wewe anakuhitaji uwe yani uwe msemaji tuseme.
Ila Simba na Yanga kwanza mimi bana. Msemaji mimi naweza nikawa msemaji na nikawa mshauri, kwa sababu kutokana na wao walivyo. Yaani wanapokuja wao, sisi tunavyowasajili wao, tunataka mpira wetu uendelee kupitia miguu. Mpira ni miguu. Yaani mchezo wa miguu sasa hivi unapendwa sana ulimwenguni kwa sababu unafurahisha.
Ndio,
Watu wanakaa wametulia sababu wamekaa, wakikaa miguu inakaa chini, miguu inakaa chini. Miguu ikaa chini inapenda mguu ufanye umfurahishe. Yaani mtu anashindwa kuelewa mpira ufurahishwe kwa kichwa, mpira unafurahishwa kwa miguu, sababu miguu ndio inatengeneza furaha. Ndio maana mpira sisi tunakaa tunaangalia wale wanacheza kupitia miguu. Kwa hiyo mguu unavyofunga au unavyotoa pasi sisi tunafurahi. Kwa wao wanakuja kupitia miguu na miili yao, sio vichwa. Mpira sio kichwa. Mpira hausomewi bwana. Mpira hauna darasa ya mpira.
ndio.
Hamna degree ya darasa. Kuna degree ya shule.
Sawa sawa.
Shule ni kichwa. Umeelewa vizuri?
Ndio, ndio.
Wakija wajitume kama wachezaji kupitia miguu. Ndio maana kuna mchezo wa miguu, kuna mchezo wa mikono, kuna mchezo, yani kuna michezo iko tofauti.
Sawa sawa.
Kuna mchezo wa vichwa, kuna mchezo wa miguu, kuna mchezo wa mikono. Lakini michezo mingi ni ya miguu na ya mikono. Mikono ni basketball, miguu ni mpira. Kwa hiyo sisi tunapenda mpira kutokana ni mchezo wa miguu.
Sawa sawa.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mtu akija atumie mguu wake kuliko kutumia mikono au kichwa. Mikono na kichwa haihusiani kwenye mpira. Mpira ni mguu. Kwa washauri, mimi nawashauri wale makocha wakisajili wachezaji wao wawahimize na wawaasi na wawaambie kabisa ukweli, mpira hapa mimi nakupanga wewe hapa.
Sawa basi.
Wewe nimekusajili kupitia mguu wako, sababu mguu wako ndio unafanya kazi. Kwa hiyo ukija hapa amejitahidi miguu yako ndio ifanye kazi kupitia Kupitia macho ya watu wakuone na wakukubali.
Basi sawa, asante, asante sana.
Umenielewa vizuri? Ndio hivyo.
Nadhani wamekuelewa vizuri. Hapo mwanzo ulisema unaitwa nani?
Mimi naitwa Haruna, jina maarufu naitwa Lula.
Lula. Bwana Lula, asante sana. Hii ni Nia TV, inapenda kila mmoja na ni wachambuzi wa soka baadhi wa mitaani. Unawashauri nini ama watu wanaopenda kuangalia timu ya Simba na Yanga pindi wanapokutana?
Tu si mimi nachoshauri tu ni hivi, kama vile tunapata wachezaji wa kigeni wanakuja kutuchangamsha, kutuonyesha vitu ambavyo kidogo tunakuwa vingine hatuna. Inapendeza kwa sababu unanunua mchezaji wa kigeni, uwezo uko tofauti tofauti. Ujue kila mwanadamu ana uwezo tofauti. Na kumnunua mchezaji ni kumuona, umemwona huyu jamaa anajua vizuri, ndio maana nimemsajili na yeye aje katika timu yangu, aje anichangamshie kipaji cha watoto zangu, yani cha Watanzania waliopo hapa.
Ndio.
Ndio maana tunasajili, wanakuja hapa ili walete vipaji tofauti tofauti na sisi tujifunze kupitia wao.
Ndio.
Kwa hiyo inapendeza, ila wakija hapa wasilete dharau kupitia, sababu wao wana tabia yani. Sisi tuko hapa, sisi tunajua mpira na ndio maana tunacheza mpira. Tunawasajili ili tuje tuongeze nguvu kutoka wao, tuone uwezo wao, waongeze na uwezo wetu ili tuchanganyike na sisi tunajua.
Ndio.
Ila wao wanajitoa kwenye mpira, wanaingiza kwenye vichwa. Sababu nchi zao inakuwa bado wanasoma shule, wana degree 3, degree 2. Sasa nataka waite degree 2 kwenye sisi ambao sisi hatuna mambo ya shule.
Yeah.
Wana tabia hiyo, yani ya kutaka kudharau, huyu bana mimi nimesajiliwa afu mimi nimesoma kuliko yeye, ni haoni mimi na uwezo. Yeye anafikiria degree ya kusoma hivi.
Na ni mchezaji gani ambao umesema kuwa ana mambo hayo?
Sasa nimefuatilia kwa Morrison, ndio ana tabia hiyo. Ndio maana nilivyomwona huyu nikajua Morrison ananiuzi, ananiuaga, ananiuzi sana. Kuleta mambo ya sheria, sio elimu kwenye mpira. Mpira ni mchezo wa miguu, so kichwa, so elimu. Yeye akiingia pale acheze kama kucheza, ashambulie ili apate, si anapofunga magoli, anapotoa pasi, tukipata ushindi ndio tunafurahi. Sababu miguu ndio inafurahi kwa sababu tumekaa. Mtu aliyekaa anapenda akiwa anatazama afurahishwe, asikasirishwe.
Sawa, asante.
Umenielewa vizuri?
Sawa, asante sana.
Lakini nitamchagua bwana mdogo huyu.
Ndio. Clementmzize. Kwa nini huyu?
Cha kwanza cha kwanza mtu kwao, cha kwanza kabisa mtu kwao.
Ndio, kila mtu kwao.
Kila mtu kwao, cha kwanza mtu kwao. Cha pili, kutokana na msimu uliopita aliperform vizuri Dogo Janja, japokuwa hakufanya makubwa kwenye ligi kuu, lakini kwenye Azam Federation Cup alifanya vizuri, au sio bwana?
Ndio.
Nafikiri ndo alikuwa mfungaji bora kwenye Azam, au nimekosea?
Upo sahihi, lakini ningependa kukuuliza kitu kimoja. Clementmzize anapiga namba ngapi?
Ni striker namba 9 hiyo.
Namba 9. Yaani uwezo wake ukoje na kwa nini umemchagua yeye sana kivile?
Kama nilivyosema, narudia tena pale pale, sijui sana mambo mengi kwenye mpira, au sio bwana? Ila mimi ni mpenzi wa mpira. Napenda Simba, napenda Yanga, au sio bwana? Lakini nimemchagua huyu. Sijui niliweke vipi bwana, naweza kaona kama napendelea hivi.
Kwa hiyo unasema Baleke hajawahi kufanya vizuri?
Amemaliza msimu uliopita, amemaliza na magoli 10, au sio bwana?
Ya, na magoli.
Magoli 10. Ni striker mzuri, lakini ni injury sana, tofauti na huyu bwana mdogo.
Ya.
Na hisi ni umri pia. Huyu ni mzee, huyu bado kijana.
Ya.
Wewe mwenyewe unaona hata ukiangalia kwenye picha hapa.
Basi poa. Unawashauri nini washabiki wa Simba ama mshabiki wa Yanga kuhusu watu hawa wawili ama timu yao kiujumla?
Timu ipi sasa, Yanga Simba?
Pote pote tu.
Kuhusiana na hao wachezaji wawili.
Wewe unawapenda pote pote?
Yeah.
Yeah.
Unajua mpira, mimi huwa naamini mtu ukimpa nafasi ndo kuonyesha vile vitu ambavyo wanavyo. Kwa hiyo wasiwakatie tamaa, au sio bwana? Mtu kama jamaa huyu wa Simba huyu Baleke Mkongomani ni mzuri, wampe nafasi.
Baleke.
Mpe nafasi, au sio bwana? Striker mzuri, kama akipata, unaona akipata nafasi nyingi katika nafasi 5, 10 au 7 anaweza kukupa kitu. Hata huyo dogo bwana mdogo Mzize naye hivyo hivyo, Yanga wampe nafasi kwa sababu bado mdogo sana. Nafikiri baada ya miaka mingi inayokuja anaweza akafanya maajabu zaidi.
Kuna chemsha bongo kidogo hapa. Kwa mfano kocha wa Simba akija akasema anakuhitaji wewe, sio kukuomba, anakuhitaji
Mimi
uwe msemaji wa Simba, unafanyaje?
kwa nini usiniulize Yanga?
Nimekuuliza hivyo na maana unajua mchongo pesa. Kivumbi hicho.
Bwana, hilo swali ni gumu ndugu yangu. Lakini naweza nikamshauri. Naweza nikamshauri kutokana na namna walivyosajili, au sio bwana? Alafu sasa hivi kama unavyoelewa mtaani sasa hivi kuna watu wananungunika sana kuhusiana na ule huyu jamaa nani huyu striker wao mwingine.
Swali langu bado hujalijibu bado. Hapo kabla ya kuwa msemaji, maana ushakuwa msemaji kabla ya
Nataka kuja huko sasa na kufuata huko ulipo uliponiuliza hilo swali lako.
Ndio.
Umeniambia ningemshauri nini, si ndio? Au
Yaani nimekuuliza hivi, kwa mfano mwenyekiti ama Mo mwenyewe akaja akakufata akakwambia kuwa nahitaji uwe msemaji wa Simba siku zote, unachukua jukumu gani? Unacheka?
Siwezi kuwa msemaji wa Simba kwa sababu of course ni timu ya Bongo, lakini unajua kila mtu ana mapenzi yake.
Kwa nini?
Siwezi kuwa msemaji wa Simba kwa sababu mimi na mapenzi na Yanga. Hiyo ipo, nimekujibu in short tu hivyo.
Yaani kama unachimba hivi wazee, hii ni Nia TV ndani ya viwanja vya Ilala Boma.